Naitwa Aminieli Allen Mongi, ni mwajiriwa wa makao makuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ambao ni watekelezaji wakuu wa mradi wa USAID Kizazi Hodari Kanda Kaskazini Mashariki. Mradi huu unafadhiliwa na shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani kwa maana ya USAID, ambao ndio wafadhili wakuu wa mradi huu, na mradi unatekelezwa na makao makuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mradi huu unatekelezwa katika mikoa 9 ikiwa na jumla ya halmashauri 41. Mikoa hiyo ni Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Singida, Dodoma, Mwanza, Geita pamoja na mkoa wa Mara. Lengo kuu la mradi huu ni kuboresha afya, ustawi na ulinzi wa watoto walio katika mazingira hatarishi na vijana kuanzia umri wa miaka 0 hadi 17 ili kufikia malengo ya kidunia ya kupambana na virusi vya ukimwi kwa maana ya zile asilimia 95.3, kwa maana wale wenye maambukizi waweze kujua hali zao za maambukizi, lakini pia wale ambao wamefahamu hali zao za maambukizi waweze kuunganishwa na vituo vya tiba na mafunzo kwa ajili ya kuanzishiwa dawa, lakini pia wale ambao wameanzishiwa dawa waweze kupata kuwa retained kwenye vituo na kuweza kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mradi huu unafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuanzia ngazi ya serikali, lakini pia wadau wengine ambao wanatekeleza kwenye ngazi ya vituo vya tiba na matunzo ya wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kwa ngazi ya wizara tunashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia tunashirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini tunashirikiana pia na Wizara ya Elimu, lakini TACAIDS na zile line ministry nyingine ambazo tunashirikiana katika utekelezaji. Lakini pia kwenye ngazi ya mikoa tunashirikiana na Regional Secretariat kwa maana ya kamati za afya za ngazi ya mikoa, lakini pia ngazi ya halmashauri, lakini pia hadi kwenye ngazi ya kata tunashirikiana na uongozi wa kata, vijiji na hata kwenye ngazi ya kijamii. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyosema, ambao wanadili na tiba na matunzo kwenye hii mikoa ambayo tuna coexist na kufanya kazi pamoja. Kwa mfano, kwa mkoa wa Mwanza tunaye Clinical IP ambayo tunafanya naye kazi kwa maana ya ICAP, lakini kwa mkoa wa Mara tunaye AMREF, lakini pia mkoa wa Geita tunaye ICAP, lakini pia katika mkutano huu pia tunao wawakilishi kutoka Singida ambaye tuna mwenzetu wa EGPAF ambao tunashirikiana nao katika kufanya nao kazi. Lakini mradi huu unafikia kama nilivyosema awali, tuna makundi ambayo tunafikia wakiwemo wale watoto walioathirika na kuathiriwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna zile kaya ambazo zinasimamiwa na watoto wenyewe, lakini kuna watoto wa wale wanawake walioko katika mazingira hatarishi, lakini kuna watoto wa wale walioathirika pia na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna wale ambao ni survivor wa matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunatoa huduma mbalimbali, na huduma ya kwanza baada ya kuwatambua na kuunganisha na vituo vya kutolea huduma, wanaweza kuanzishiwa dawa, lakini pia wakawa retained kwenye vituo na baadaye wakafuatiliwa na kuweza kusuppress. Lakini pia tunaongeza afua mbalimbali ambazo zinazuia, lakini pia na kuweza kurespondi na kutoa taarifa hasa kwenye matukio yanayohusiana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Lakini tumekuwa pia na afua za kuimarisha uchumi kwenye ngazi ya kaya ambazo pia zinawalenga wale walezi pamoja na wale mabinti au wanawake walio katika umri mdogo katika kuwasaidia katika shughuli za uimarishaji wa uchumi. Lakini kuna maeneo ambayo ni makuu tunayoyalenga katika utoaji wa huduma, ikiwemo swala la afya. Kama nilivyosema, tunahakikisha kwamba wale walengwa wanapata afya bora, na kwa hapa pia tunatoa huduma ya bima za afya ili waweze kupata matibabu pale wanapokuwa wagonjwa, lakini pia kupewa mfano elimu, haki ya elimu ya afya uzazi na huduma nyingine. Lakini pia kuna huduma nyingine ya elimu, ambapo kwenye elimu tunahakikisha kwamba wamesaidiwa waweze kwenda shule, mahudhurio yao shuleni na matokeo yao shuleni yawe ni mazuri. Lakini pia tunawapa vifaa vya elimu kwa maana zile scholastic material kwa support ili basi waweze kuendelea na huduma. Lakini kama nilivyosema pia kwenye ustahimilivu kwa maana ya zile household resilience, pia tunawasapoti kwa mfano kwa kuwapa elimu ya biashara, elimu ya fedha, kuweka na kukopa, lakini pia vifaa anzishi vya biashara ili waweze kuanzisha biashara ndogo ndogo, na hapa tunalenga kwenye swala la uendelevu wa mradi. Lakini pia kuna nyanja ya ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba tunawalinda na tunahakikisha kwamba katika kuwalinda hata kwenye matukio ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia pia tunahakikisha kwamba tunawasapoti ili waweze kubaki kuwa salama. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya shughuli ambazo tunazifanya kama mradi, na tunahakikisha kwamba wale wanufaika wote wa mradi wanapewa hizi huduma. Na kama nilivyosema, tunashirikiana na serikali na hao wadau wengine katika ngazi mbalimbali kama nilivyozitaja awali. Kwa mfano kwenye kuweka mipango ya pamoja na kuitekeleza kwa pamoja. Kwa hiyo tunakaa na serikali katika ngazi ya wizara, ngazi ya mikoa, ngazi ya halmashauri na mpaka kwenye ngazi ya kata na hasa kwenye 10 cell level, lakini kuhakikisha kwamba mipango kwanza inawekwa kulingana na mahitaji au inaakisi hali ya uhitaji kwenye ngazi hizi zote nilizozitaja, na tunatekeleza pamoja kwenye usimamizi shirikishi. Lakini tunakuwa na mikutano mbalimbali ya kufanya tathmini ya utekelezaji wa hii mipango. Na kikao cha leo ambacho tunacho hapa ni moja ya vikao ambavyo tunakaa kwa ajili ya kufanya tathmini ya utekelezaji wa shughuli zetu za mradi. Kwa hiyo kwa hapa leo tumewaleta watu kutoka mkoa wa Singida, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara na halmashauri zake, kwa maana ya kanda ya Ziwa ina halmashauri 20, lakini pia kwa mkoa wa Geita waamini wa Singida zipo halmashauri pia 4 ambazo wameshiriki hapa ili kuweza kufanya mapitio ya utekelezaji wa shughuli za mradi kwa kipindi cha nusu mwaka, kwa maana kuanzia Oktoba tarehe 1 hadi kufikia tarehe 31 mwezi wa 3 ambao ni kipindi cha miaka 6. Lakini katika platform hii ambayo tulipo tuna review performance, kwa maana tunafanya tathmini ya utekelezaji, kuangalia ni wapi tumefanya vizuri, ni wapi ambapo labda hapajafanyika vizuri na ni gaps zipi ambazo tumeweza kuziidentify. Na kwa pamoja kwa kushirikiana sasa na wadau kutoka wizara, kama nilivyosema, tuko watu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, watu wa TACAIDS, kamati za kusimamia huduma za afya ngazi ya mkoa, lakini pia ngazi za halmashauri na wadau, kwa maana wale wanaodili na tiba na matunzo kutoka AMREF, kutoka ICAP, kutoka EGPAF wako hapa kwa ajili ya zoezi ambalo tunaendelea nalo. Lakini pia tunaweka mipango thabiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na uendelevu wa mradi, kwa sababu sisi ni wadau tunatekeleza kwa kipindi ambacho nimekitaja, lakini baada ya hapo mradi una phase out. Tutahitaji kuwepo sasa na serikali waweze ku-own na waweze kutekeleza mradi hata baada ya sisi kufikia ukomo. Ndio maana tuko tunaweza kuweka mipango endelevu kupitia hii. Lakini kuna vitu vya kujifunza kutoka kwa wenzetu, labda mkoa wa Mara unaweza kujifunza kutoka Singida kwa namna ya utekelezaji, kwa yale maeneo ambayo wamefanya vizuri wakajifunza. Kwa hiyo ni kama forum pia ya kuleta wale wanaofanya vizuri, wanakutana na wengine labda sehemu ambao walikuwa hawafanyi vizuri, kwa kujifunza kwa pamoja, na yale mazuri ambayo wanayagundua watayachukua na kwenda kuyatekeleza katika maeneo yao.
Tumefanya vizuri sana hasa kwenye utoaji wa huduma kwa wale walengwa, ukizingatia kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha kwa maana ya 2024 ambao mwaka wetu wa fedha unaanza tarehe 1 mwezi wa 10 na kufikia tarehe 30 mwezi wa 9, na tulivyofanya tathmini kupitia kikao hiki tumegundua tulikuwa na malengo ya kuwafikia wanufaika 157,110, lakini kufikia mwezi wa tatu ambao ndio tathmini ya nusu mwaka tumeweza kuwafikia 157,974 ambayo ni 105%. Kwa hiyo kwa hapo tumeweza kufikia malengo, lakini pia tulikuwa tuna target, tulikuwa na malengo ya kuwafikia wale wanufaika kwenye moja ya shughuli za kiuchumi, ambapo tulikuwa tumelenga kuwafikia watu 59,162, lakini kufikia mwezi wa tatu mwishoni sasa, kwa maana ya kipindi cha nusu mwaka, tumeweza kuwafikia watu kati ya 62,100 na kama na 62 ambao tumesapasi ile target ambayo tulikuwa tumejiwekea. Kwa hiyo hilo ni moja ya maeneo ya mafanikio, lakini ukienda kwenye viashiria vingine kwa wale ambao tumeweza kuwa enroll tumeweza kusurpass target, na kwenye maeneo mengine utoaji wa rufaa, tulikuwa na target ya rufaa kwa huduma mbalimbali, lakini pia tumeweza kusurpass ile target ambayo tulipewa kwa kipindi cha nusu mwaka. Kwa kweli cha pekee kwetu cha kujivunia ni mashirikiano ambayo tumekuwa nayo na serikali kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya wizara ambazo ni zile wizara ambazo zinashirikiana moja kwa moja na mradi. Kama nilivyosema, tuna ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini tuna wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, lakini tuna wenzetu wa TACAIDS, wizara ya elimu, kwa sababu tunazo intervention pia ambazo zinawagusa watoto mashuleni, sekondari na hata shule za msingi. Kwa hiyo tunashirikiana. Lakini ukija kwenye ngazi ya mikoa ambako ndiko tunakotekeleza na ngazi ya halmashauri, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na kamati za afya za mikoa, kamati za afya za wilaya, lakini pia kwenye ngazi ya kata tuna wale wasimamizi wa mashauri ya watoto kwenye ngazi ya kata, ambapo kule tunashirikiana nao hata kwenye vikao vya mwezi kujadili mwenendo wa utekelezaji wa mradi, lakini changamoto mbalimbali ambazo tunazikumbana nazo wakati wa utekelezaji. Lakini pia wako wadau, kama nilivyosema, sisi tunafanya kwenye ngazi ya jamii, lakini wako wadau ambao wanafanya kwenye ngazi ya vituo vya tiba na matunzo, kwa maana ya wale clinical partners. Kama nilivyosema, ukiangalia kwa Mara kule tunaye AMREF, lakini ukija kwa mkoa wa Mwanza pamoja na Geita tunaye ICAP, ukija Singida tunaye EGPAF ambaye pia anasapoti Arusha na Manyara. Ukienda mkoa wa Tanga pia tunaye THPS, Tanzania Health Support Promotion Support, lakini pia tunaye mdau mwingine EGPAF ambaye pia anasapoti kule Dodoma. Kwa hiyo wako wadau wengine, na pia kwenye ngazi ya jamii wako wengine ambao tunashirikiana nao, wadau wenzetu kama FHI na wengine. Kwa hiyo mashirikiano hayo ndio yametupelekea pia kukawa na ile ownership, yani viongozi kwenye hizi halmashauri pamoja na mikoa wameweza kuoni ile process kwa ajili ya uendelevu pia wa mradi.
Kwa jina naitwa Rashid Kitambulio, ni mchumi, ninatoka Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Nipo idara ya Afya, Lishe na Ustawi wa Jamii. Kwa leo tuko hapa kwenye kikao chetu hichi ambapo tumeshirikiana na kanisa la ELCT ambapo wanasimamia mradi huu wa Kizazi Hodari ambao unapata support kutoka shirika la msaada la USAID kupitia mfuko wa Rais ambao unajulikana PEPFAR. Na kwa kweli tunawashukuru wenzetu wa USAID pamoja na PEPFAR katika kufanikisha kusapoti ili eneo ambalo la kuwasaidia watoto Ambao wanahusika katika mradi ambao ni miaka 0 mpaka miaka 17 au tunasema chini ya miaka 18 pamoja na familia zao, ni wale ambao wanaoishi na virusi vya ukimwi. Na kwa upande wa TAMISEMI tunashirikiana na ELCT kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba shughuli zile ambazo zilizopangwa kutekelezwa katika mradi zinafanikiwa, na mashirikiano yetu makubwa yapo katika eneo la usimamizi ambapo tunakuaga na usimamizi wa pamoja kuhakikisha kwamba wale waliolengwa tunahakikisha kwamba wanaweza kupata zile huduma ambazo zilizokusudiwa. Lakini vile vile eneo lingine ambalo la ushirikiano ni hili sasa la upitiaji hizi taarifa za utekelezaji, hasa upande huu wa data kama hivi ambavyo tulivyokuwa hapa leo katika data summit, ambapo kila baada ya miezi 6 ambayo tunafanya utaratibu wa kupitia marejeo ya takwimu hizi za utekelezaji wa mradi, lakini vile vile baada ya mwaka mmoja vile vile tunapitia marejeo ya takwimu hizi za utekelezaji katika utekelezaji wa mradi huu unaohusiana na hao watoto pamoja na walezi wao ambao ni waathirika katika mambo ya ukimwi. Changamoto zinazokuja ni haswa kwa upande ule wa nani wa maeneo ya nani upatikanaji hao ambao wahudumu afya wa kujitolea kwa maana ya community health workers. Kuna baadhi ya maeneo ambao walikuwa kuna upungufu ambao wamekosekana, na kama mnavyojua sasa hivi kwamba serikali imeshaingia katika utekelezaji wa kuhakikisha kwamba katika kila kijiji na kila kitongoji at least tunakuwa na wahudumu wa afya ya msingi wawili, ili kuhakikisha kwamba huduma zote zinazoanza kule katika ngazi ya chini basi wao wanaweza wakashirikiana pamoja na watoa huduma katika vituo vya afya kuhakikisha kwamba wanakusanya hizi taarifa na tunakuwa sasa na picha kamili za takwimu ili tuweze sasa kuendelea kuwasaidia katika utoaji wa huduma zile ambazo za msingi zinastahili kutolewa. Nye mafanikio ni yapo mengi, labda nitaje machache tu kwamba ukiangalia la kwanza kwamba tumeweza sasa hizi jamii ambazo mara nyingi zilikuwa zimesahaulika, lakini sasa hivi tumeweza sasa kuweza kuzibaini na kwa kushirikiana na hizi taasisi ambazo nazozungumza ambazo zina support huko, tunaweza sasa kuweza kuingiza mipango yao kwa pamoja katika ile mipango ambayo ya afya ya halmashauri ambayo inajulikana kama Comprehensive Health Plan, na vile vile kuna mpango mwingine ambao unaitwa Council Social Worker Planning ambayo yote inatekelezwa katika halmashauri. Katika ile mipango ile sasa inakuwa na vipaumbele kutokana na hizi takwimu zinazopatikana, sasa kuweka vile vitu ambavyo tunaona kabisa mwisho wa siku vitaweza kutekelezwa na kuhakikisha kwamba wale wanufaika wananufaika kupitia serikali. Na vile vile utaona kwamba halmashauri sasa zimeanza kuandaa tunaita kwamba mpango endelevu, mpango mkakati, kwa sababu hii miradi inafika sehemu huwa inaishia. Ikiishia sasa lazima tuwe na kitu tunaitwa sustainability plan. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo serikali imeanza kuhakikisha kwamba halmashauri na mikoa chini ya usimamizi wa waganga wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa wilaya wanahakikisha kwamba kunakuwa na sustainability plan ili kuhakikisha kwamba mpango huu baada ya miradi hii kukamilika basi kunakuwa na uendelevu.
Kwa majina anaitwa Dr. Zabron Masatu, mimi ni mganga mkuu wa mkoa wa Mara. Tupo leo hii kwa ajili ya kikao ambacho tumeanza toka jana, ambapo tunapitia takwimu kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa USAID Kizazi Hodari. Huu ni mradi ambao tunautekeleza kwa kushirikiana na Kanisa la Kiinjili makao makuu pamoja na mikoa yote ambayo tuko hapa takriban mikoa minne. Na sisi kama mkoa wa Mara tumekuwa tukitekeleza mradi huu pamoja na wenzetu wa Kanisa la Kiinjili kupitia ufadhili wa USAID ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa watoto ambao wako kwenye mazingira magumu, na tumefanya hivyo kushirikiana na wadau wetu. Kwanza tumeanza kufanya mipango ya pamoja na katika mipango hii sisi kama serikali tumeweza kuainisha vipaumbele na wenzetu ELCT wameweza kutoa fedha ambazo zinasaidia katika utekelezaji wa mradi huu.
Na katika utekelezaji wa mradi huu tumekuwa tukifanya ziara za usimamizi za pamoja, ambapo tumekuwa tukitembelea zile familia ambazo kwenye mazingira magumu, lakini tumekuwa tukitoa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia watoto ambao kwenye mazingira magumu, lakini vile watoto ambao kwenye mazingira magumu wameweza kutambuliwa na baadhi ya familia wameweza kupatiwa ufadhili wa kadi za bima ya afya, yani ICHF. Na kadi hizi zimekuwa zikiwasaidia katika kupata matibabu kuanzia wale watoto mpaka na familia nzima kwa ujumla. Lakini vile vile kutokana na kufanya mipango shirikishi na sisi kama serikali, na kwa sababu tunatambua vipaumbele ambavyo vinahitajika kwa wananchi wetu, vile vile tumeweza kuhakikisha kwamba watoto ambao wengine walikuwa wameathirika na virusi vya ukimwi lakini walikuwa hawapati matibabu ambao ni toshelevu, wameweza kurudishwa kwenye vituo vya kutolea huduma. Kumekuwa na ile linkage kati ya watoto kutoka kwenye jamii, lakini vile kwenye vituo vyetu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kutoa huduma za dawa kwa ajili ya matunzo kwenye eneo la VVU na ukimwi. Kwa hiyo imeweza kusaidia kuhakikisha tunaboresha afya za wale watoto na afya za jamii zao kwa ujumla wake, na saizi wamekuwa wakiendelea na shughuli zao vizuri kabisa. Tumeona ni mafanikio makubwa sana ambayo tutashika nao mradi, kwa sababu tumeweza kuhakikisha kwamba watoto ambao walikuwa hawapati matibabu wanayapata kwa ukamilifu, lakini wale ambao vivyo walikuwa hawana hata uwezo wa kupata yale matibabu wamepewa hizi kadi za bima ya afya kama ICHF. Lakini vile vile kuna mahitaji mengine mbalimbali ambayo wamepatiwa. Wengine walikuwa na changamoto za vifaa vya shule, wameweza kupatiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana attend masomo yao kwa uzuri. Toka kuanza utekelezaji wa mradi huu, sisi tunaangalia hata kwenye viashiria vyetu. Kwa mfano kwenye viashiria vya watoto ambao wanahitaji kupatiwa huduma za afya, wale ambao wamekuwa wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, tumeona wakipewa dawa vizuri na hata zile CD4 zao zimekuwa zikikaa vizuri, na hii imesababisha hata familia zao ziweze kujikimu kiuchumi, kwa sababu badala ya kuhangaika na watoto ambao ni wagonjwa kwa muda mrefu, wameweza kufanya shughuli nyingine. Lakini vile vile kwenye mradi huu kumekuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba kuna vikundi ambavyo vinaundwa vya kusaidia kiuchumi. Kwa hiyo mjumuiko wa vile vikundi ambavyo vinaundwa kwenye maeneo yetu vimewasaidia wananchi kuweza kuongeza kipato chao. Lakini vile vile kwa sababu kuna kadi za ICHF ambazo wamekuwa wakizipata na wa familia kwa ujumla wake, na zenyewe zimeboresha upatikanaji wa matibabu na afya zao kwa ujumla kwenye jamii zetu. Sisi kama serikali kupitia watendaji wetu, kupitia maafisa ustawi wa jamii, lakini vile vile tunafanya kazi kwa karibu sana pamoja na wadau wetu kwenye mradi huu wa USAID Kizazi Hodari ambao ni ELCT. Tumekuwa tukifanya hizi kazi kwa pamoja kwa sababu sisi ndio ambao tunawafahamu kwenye zile jamii ni kina nani ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kwa kutumia maafisa wetu ambao wanafanya kazi kwenye halmashauri mbalimbali, tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega kwa pamoja na wadau wetu, na hii pia kuhakikisha kwamba tunawapata walengwa ambao ni kweli wenye mahitaji na wanaweza kuhudumiwa kwenye mradi.
Ukimwi kwa mkoa wa Geita. So sisi tupo mkoa wa Geita kwa kushirikiana na huu mradi wa USAID Kizazi Hodari, lakini kwa kikubwa tunashirikiana na mtekelezaji mkuu ambaye ni kanisa la Kilutheri kanda ya Kaskazini Mashariki. Kwa hiyo sisi kiujumla kwenye huu mradi unatusaidia hasa kwenye kufikia malengo ya serikali ambao ikifika 2030 tunatarajia kutokuwa na maambukizi mapya yanayotokana na virusi vya ukimwi. Lakini mradi huu hasa unasaidia kutufikia watoto ambao kimsingi ni changamoto kubwa kwa Tanzania. Labda tu kwa takwimu chache ni kwamba mwaka 2022 watoto milioni 13,700,000 walipoteza mzazi mmoja au wote wawili kutokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia watoto 130,000 waliweza kugundulikana kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 14. Sasa gepu kubwa kati yao ni asilimia 57 tu wako kwenye dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini malengo ya kidunia na Tanzania ni kuhakikisha zaidi ya asilimia 95 ya watoto hawa wanawekwa kwenye dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini pia watoto 84,000 walipoteza maisha kutokana na hili janga la virusi vya ukimwi. Kwa hiyo mradi huu kiujumla unatusaidia sisi kama serikali kuweza kufikia hayo malengo ya 95 95 95 zile tatu, kuhakikisha kwamba asilimia 95 ya watoto wanajua maambukizi yao, lakini kati yao asilimia 95 wanaweka kwenye dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, lakini tunasema 95 pia waweze kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sasa kupitia huu mradi wa Kizazi Hodari Kwanza mradi wenyewe unatusaidia kuanza kuwatambua sasa wale watoto ambao wako kwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa huwa kuna shughuli ya uandikishaji ambapo kunakuwa kuna mashirikiano kati ya mdau anayetekeleza shughuli za ukimwi katika vituo ambavyo kwa mikoa mbalimbali. Kwa mfano hapa tumekutana mikoa minne. Kwa hiyo sisi mkoa wa Geita tunaye ICAP na Mwanza pia yuko ICAP, lakini mkoa wa Mara yuko AMREF na mkoa wa Singida wako USAID wenyewe. Kwa hiyo sisi huyu clinic IP tunaita anasaidia kumuelekeza sasa USAID Kizazi Hodari kwamba ni watoto wapi wana maambukizi au wanaishi na wazazi ambao wana maambukizi na wanaweza kuwaandikisha. Lakini kwa jumla huwa wanaandikisha watoto ambao wanaishi kwenye mazingira hatarishi ambao pengine yanaweza kupelekea watoto kuweza kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo katika mradi huu sisi kwanza huwa inahakikisha wale watoto wote ambao wanakuwa na ufuasi hafifu wa dawa wanaweza kufikiwa. Hii ni changamoto kubwa sana dunia nzima kwamba watoto wengi ufuasi wao wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ni mdogo kutokana na changamoto mbalimbali. Aidha zinahusu watoto wenyewe au zinahusu wazazi wao katika kuwafikisha katika hivyo vituo. Kwa tukishamtambua mtoto ambaye ana virusi vya ukimwi na amekwisha anzishiwa dawa naye hawezi kufika katika vituo vya kutolea huduma za tiba na mafunzo, basi wenzetu wa Kizazi Hodari huwa tunasaidiana kufika kwenye kaya husika na kumrudisha huyu mtoto kwenye dawa. Lakini kwa wale watoto ambao wamekwisha anza dawa na wana virusi vya ukimwi ambavyo hawawezi kufubaza virusi vya ukimwi, kinachofanyika ni kwamba huwa tunaweza kuzitembelea hizi kaya moja kwa moja, tunaita wanasema clinic and social home visit, kwa sababu matibabu si zile dawa tunazompatia. Inawezekana kuna changamoto ambazo ziko kwenye jamii zinazomzuia mtoto husika kuweza kufika na kupata matibabu. Kwa hiyo tukifika pale kwenye kaya tunaweza kuangalia sasa changamoto hasa ni ipi, na tunaangalia namna nzuri zaidi ya kumsaidia mtoto kulingana na changamoto ya mtoto husika, kwa sababu watoto nao wanakuwa na changamoto ambazo zinatofautiana. Lakini pia mradi huu kwa kweli umetusaidia sana kwenye wazazi au watoto ambao wana maambukizo au kwenye mazingira hatarishi, wanawakatia bima za afya za ICHF. Kwa kata amini kaya nyingi nyingi zimeweza kukatiwa hii bima ya ICHF. Lakini ukiachana tu na ukimwi, kwa sababu pia watoto wanasoma, wana changamoto mbalimbali za niseme za kimasomo, mradi huu umekuwa ukiwafikishia vifaa mbalimbali vya masomo. Umekuwa ukigawa uniform kushirikiana na asasi nyingine ambazo zipo, wamekuwa wakiwapatia zile taulo za kike na changamoto nyingine zote ambazo zisimzuie mtoto aweze kushiriki shule vizuri, kwa sababu mwingine akiwa anashiriki shule vizuri inawezekana akawa na mawazo mbalimbali ambayo yanaweza simsaidie yeye katika kupata ufuasi mzuri wa hizo dawa. Kwa kiujumla imejikita kwenye mazingira hayo. Lakini pia tuna mradi huu unatusaidia kwa kiwango kikubwa katika kuzuia maambukizi sasa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa cha kufanya ni kwamba wale watoto wote ambao watakuwa wamezaliwa na kina mama ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kinachofanyika ni kwamba wale watoto wote inabidi wachukuliwe sampuli. Sasa akifika pale kituoni, huyu mtoto ana mama anaweza akachukuliwa sampuli kituoni. Lakini kuna wengine sasa ambao ndo changamoto ambao tunaipata mikoa mingi ambao tunatekeleza hizi afua, hawa mama kuwapata wote kwenye vituo inakuwa changamoto. Kwa huu mradi unaweza kutusaidia kuwafikia kwenye jamii sasa wale wa mama, tunachukua watoto pamoja na mzazi, wanakuja kwenye kituo, tunaweza kuchukua sampuli zao. Lakini sasa wakishafika miezi 18 tunabidi tujue kwamba huyu mtoto ana maambukizi au hana maambukizi. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kujua sasa mtoto akifikisha miezi 18, je, anajua hali yake ya maambukizi au hajui? Kwa huu mradi umekuwa ukisaidia sasa kwenda kwenye kuwatafuta au wakazi na kuweza kuwarudisha watoto, kuwachukua sampuli au kuwapatia majibu ya nini hasa kinaendelea kwenye hali.
Mimi kwa majina naitwa Amina Masud. Ninafanya kazi Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, TACAIDS. Sisi TACAIDS ndio waratibu wakuu wa shughuli zote za ukimwi nchini. Na TACAIDS ni taasisi ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kimsingi hizi shughuli zote za ukimwi zinazofanyika sisi ndio waratibu wakuu. Sasa nikizungumzia kwa mradi huu ambao ndio umetuleta hapa leo. Kabla ya mradi, kwa kiasi kikubwa nguvu tulizielekeza kwenye kundi la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa ujumla wake, bila kutenga kwamba watoto twende nao na afua zipi. Kwa hiyo sasa baadaye tumeona iko haja ya kutenga kwa makundi.
Na sasa tukatenga. Kwa hiyo mradi huu unashughulika zaidi na kuwatambua na kuwapatia huduma wale watoto ambao wanabainika kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini hata wale ambao wanaonekana wako kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwa maelezo hayo unaweza ukaona kwamba kabla tulikuwa tunaenda nao kwa jumla jumla, lakini sasa hivi kwa sababu tumeshafanya jitihada ya kutenganisha na kuona kwamba kwa watoto hawa kuna namna ambayo kuna afua zao za kwenda nao kama watoto, ili kuhakikisha tunafikia yale malengo yetu ya mwaka 2030 yale ya kuhakikisha hakuna tena maambukizi mapya. Kwa hiyo kwa afua hizi tunazokwenda nazo tunaona sasa kwamba tunawabaini hawa watoto, tunawapatia huduma stahiki zinazotakiwa. Hivyo kama serikali tunaamini kwamba ikifikia hiyo 2030 tutaondoa hayo maambukizi mapya kwa jamii kwa ujumla, lakini pia kwa hili kundi la watoto. Okay. Kama serikali tunajipanga, mashirika yanakuja na kuondoka, lakini serikali kama serikali tunajipanga, tuna mfuko wa ukimwi ambao kwenye mfuko huu fedha zile zinazopatikana zinatengwa kwa ajili ya kuhudumia makundi mbalimbali ikiwemo hawa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ni programu ambayo hata kama wadau watakuja na kuondoka haiwezi kuishia, bado serikali ita take over na itaendelea.
Nina.
Ya, ni kweli kwamba kwa mujibu wa tafiti na takwimu, kundi hili la wasichana sisi tunawaita wasichana balehe na wanawake wadogo, ni kweli kwamba ni kundi ambalo liko kwenye hatari zaidi na ndio kundi ambalo ukiangalia takwimu lina maambukizi makubwa zaidi. Kupitia mradi huu, kwenye huu mradi pia hawa wadau wetu wanatekeleza project moja inaitwa Dreams, ambayo awali ilikuwa inalenga mabinti peke yake, lakini ambayo tulikuwa tunaita Core Dreams, lakini sasa hivi imekuja tumeongeza wigo na hii ya sasa hivi inaitwa Enabling Dreams, ambayo itashughulika na wote mabinti na mabinti tuseme vijana wa kike au na wa kiume. Kwa hiyo zipo jitihada ambazo zinafanyika kama hivyo. Tuna huo mradi wa Dreams, tunawalenga hawa mabinti, lengo ni kuwajengea uwezo, kuwaondoa kwenye ule uhatarishi. Tunawajengea uwezo kwa maana ya kuwapa elimu, tunawaunganisha na huduma mbalimbali, yani wanatengenezewa huduma rafiki kwa vijana hawa. Kwa hiyo wanaunganishwa na huduma mbalimbali, lakini pia tunawajengea uwezo kiuchumi. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia mradi kama huu, na huo ni mradi mmojawapo, lakini tunao mwingine ambao unafanana na huo unaitwa Timiza Malengo, ambao sasa unakuta tunakaribia kumaliza nchi nzima sasa kufikia mikoa yote, kwa sababu Timiza Malengo nayo lengo lake ni lile lile kama la Dreams, ila wadau wetu ambao tuko nao hapa leo wanatekeleza mradi wa Dreams. Kwa hiyo tunakaribia kufikia nchi nzima, tuna imani baada ya muda mfupi tutafikia nchi nzima na tutakuwa tumewafikia hawa mabinti kwa ukubwa wao, na kwa namna lengo la mradi lilivyo, tunaamini kwamba tunaenda kuwaokoa kwenye ule uhatarishi walionao. Kwa hiyo kama serikali hilo tunalifahamu na tuko katika jitihada ya kuokoa ili kundi.